Kuna vitu kadhaa ambavyo vijana wanafanya, unabaki like, why? Ukipewa advice chukua. Chukua ambacho unataka, acha ambacho haukina faida yako. Mimi naweza nikawa naongea hapa mpaka saa 2 za usiku, but ni kitu gani ambacho unakichukua from me? Do you want to succeed in life? Ama unataka umalize chuo uanze kutangatanga huko barabarani unatafuta ajira? Ama unataka umalize chuo alafu ujianzishie biashara yako? Which one do you want? It's really easy. I'm not saying kuanzisha biashara it's easy. No. You need to do strategically. Na unahitaji kuwa na akili ya kuweza kuwa mfanyabiashara mzuri. So how are you going to do that? By watching something that will help you on social media. Usifikiri kwamba dunia ipo kusubiri wewe. Usifikiri kwamba ah, I'm 18, I have time. No, you don't. Because I'm not saying that you should not enjoy your teenhood. Enjoy it. Make sure you enjoy, you have fun. You will never be a teen again. But how are you going to enjoy your teenhood? Are you going to be clubbing all night? Are you going to be drinking all night? No. Tenga siku zako kwamba okay, on Mondays it's work. Najipangilia maisha yangu. Nasoma, na learn skill, na learn kutumia computer, na learn kufanya business, na learn kufanya sales, na learn kufanya account. Natenga siku yako. Sababu gani? Dunia iko kusubiri. Sasa hivi tumeshaenda kwenye AI. Shuleni I'm pretty sure hamfundishi kuhusu AI. Na kama kuna mwalimu anafundisha kuhusu AI, thank you. So what are you supposed to be doing then? Kuingia Skillshare, kuingia Alison, kuingia Coursera, kujifunza hivyo vitu na kulearn how to you can use them in your later age advantage. Kuna a lot of apps social media ama apps za kujifunza online kwa mtu yoyote, hata kama uko 10 years old unaweza kujifunza kuhusu mambo ya AI. Hamna excuse, yani hauna excuse yoyote. Hiyo bando unaonunua kumwangalia Nicki Minaj, Cardi B, Diamond, Zuchu, sijui nani nani, you can use that to learn AI. You can use that to learn how to send an email. You can use that to learn a new skill that you can use and to make money without using your dad's credit card, without using your mom's money kumpeleka rafiki yako out. You get me? Acha kufata upepo. Mwenzio ukimwona anaenda hivi na unataka kwenda hivi, usiende hivi, nenda unakotaka, kwa sababu kaburini unaingia peke yako babu, au msubiri mtu akwambia okay, mimi nakufa kwanza afu utakuja, si ndio? Poa, hamna, unaenda peke yako. Sasa ukiendelea kufuata upepo, mimi sijui maisha yako yatakuwaje. Usiwe too reluctant in life. Usibweteke tu kasema ah, mamangu ana hela, babangu ana hela, nitapata tu ajira. Ah, babangu ana hela, mimi atanipea tu mshahara, atakuwa ananipea mshahara. Kwa nini nifanye kazi? Kwa nini nianzishe biashara? Wazazi wangu wana hela. Oya, hiyo hela sio yako, ni ya babako. Tafuta yako babu. Hautakuwa na any accomplishment. Hautakuwa like, yeah, hii biashara nimeanzisha peke yangu. Anyways, that's all for today. Nikitaka kuongelea about youth, I think I will finish a chapter of a book or a book itself. So learn to outsource, learn how new skills every day, learn how to use AI. Follow for more and see you in the next one. Bye.